Hi cousins. Ni sawa sisi ni makuzo wa Kenya, lakini haimaanishi juu sisi ni makuzo tukuwe na Mungu murasta.
Nikikaa nikiangalia Kenya naona kama ni channel ya vituko mbinguni. Alafu hawa watu sio watu wa kawaida.
Umeachia nani sasa?
Malaika. Ndio walinisifu sana. 1988 August tarehe 22 ndio niweka shetani.
Hi cousins. Ni sawa sisi ni makuzo wa Kenya, lakini haimaanishi juu sisi ni makuzo tukuwe na Mungu murasta. Wacha nitoe hizi ndio munisikie vizuri. Sasa ni sawa, unajua Mungu akiwa Mluya hatuna shida, si unajua sisi ni makuzo. Lakini murasta kabisa. Mungu murasta. Mungu murasta. Ni sawa tuliumbwa na mfano wa Mungu, lakini huyo tumemkataa. Okay. Hadi anatuelezea venye alifukuza shetani. We nongo, unajua utaenda kwa shetani.
Nikikaa nikiangalia Kenya naona kama ni channel ya vituko mbinguni. Alafu hawa watu sio watu wa kawaida. Imagine mtu anaamka tu asubuhi anasema yeye ni Mungu. Sawa, Mungu ndio utokee Kakamega. Tayari huko Kenya huko ameshakiwasha. Mzee mmoja kaamka kala viazi kashiba, kaenda mbele ya public, yeye ni Mungu. Kaja miaka 30 ni 38 iliyopita duniani. Hajawahi kwenda chooni, hajawahi kwenda kushusha mzigo, kwenda kunya, kufanya nini, hajawahi. Tayari huko. Sawa, wewe ni Mungu, ndio utoke Kakamega nani? Ha. Tayari. Old man, she's wake up in the morning, she's going in the public, she say there is a God. Is he come background miaka 888 become. Kaja duniani miaka 38 iliyopita. Haogopi, hacheki. He is very serious. Kenya. Oh my God. Yaani unajua ni watu ambao
Hello.
haogopi, hacheki, ni Mungu huyo. Nye mtumieni vibaya. Ngoja mimi nije Kenya niongee naye vizuri. Tuone kama tunaweza tukaenda mbinguni tukafutiwa makosa yetu. Kutoka Kakamega. Mungu. Niache sasa.
Sana. Unaenda duniani, fuata taratibu ya hapa. Ikukushinda kidogo, tuko na wewe. Sasa ilifika 1988.
Ati unasemaje?
Unaona tarehe 22 saa 2 ya usubuhi ndio nikaenda kumtoa kwa mto nikamleta motoni. Huyo ndio alikuwa safari wa mwenzangu. Sasa nikaanza kuhukumu wafu na walio hai. Mungu ni wa maajabu, anateketeza magonjwa na mauti.
Makofi.
Kuni sikiisha, anatafuta zingine anaongezea.
I can't accept that.
Yeah. Sasa muachane na hiyo, ridhika na pari yangu, kwa sababu vile nilitoka mbinguni na yale nafanya niko mbele ya watu ushahidi huko.
Pepo wewe
Mimi nilisikia kwa radio mpaka nikauliza pastor, hiyo maneno imeandikwa kwa Biblia? Ati ndio. Nisimie ndio mimi, mbona mnioni?
Wewe ni Mungiki.
Ama macho hamna?
We.
Hey.
Pastor akasema
Alisema imeandikwa hivi. Sasa sana vivia tu ni wa karibu karibu hapa. Hata wakiona miujiza mingi nikifanya. Hey. Kweli Mungu ana maajabu. Yaani wanapitisha kwangu macho.
Na ni wewe.
1988 Agosti tarehe 22 ndio niweka shetani motoni. Tokea siku hiyo, ikiwa mnaomba Mungu ni huyo yuko motoni ama mimi. Righteous man, yani mwenye haki akiomba tu mtu wa Mungu wa haki wa uzima ni mimi. Na asiye haki anaomba Mungu wa mauti, anaomba huyo. Juu nilimfukuza kwa kiti cha enzi vile nilitoka huko. Nilimuuliza, we nani? Changu hapa. Si mimi ni Mungu. We Mungu, toka toka. Sasa kusimama hivi, mapua ikawa mrefu. Hey! Wewe ndio kingi ya makalulu. Wewe ndio unapatili watu wangu kwa roho, ukiweka nini sura yako ya mapepo kwa mto.